29 66. Tuandikie maoni yako hapo, mambo yatakuwa mazuri kwelikweli, si ndio? Lakini pia pitia kule Instagram, kule X, kule Facebook pia tunapatikana, pamoja na mtandao wa YouTube ambao kwa sasa tunapatikana moja kwa moja, nikiwa na maana ya live kabisa. Unaweza kutoa maoni yako pale, mambo yakawa mazuri kwelikweli.
Morning Express.
Haya, tuanze na taarifa kutoka pale Kariakoo. Jana msemaji mkuu wa serikali amejitokeza tena na kutoa taarifa kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kwenye eneo lile ambalo lilikuwa limeporomoka jengo, na miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza pia ni kumalizika kabisa kwa zoezi la kusafisha pale, uokoaji, zoezi limekamilikia pale, na akitutangazia pia idadi mpya ya watu waliofariki kutokana na ajali ile mbaya kwelikweli, ambapo sasa namba ya halisi kabisa ya mwisho ni watu 29
Uokoaji. Ehe. Ndio. Mpaka kufikia hivyo jana.
mpaka kufikia jana ni watu, yani mpaka kufikia jana maana yake haitakufika tena kwingine, ni 29.
Sasa kwa sababu yeye amesema mpaka kufikia anazungumza.
Ni 29. Tunatamani kama kuna majeruhi yapone, yasifike tena mbali huko. 29 na miili 26 tayari imetambuliwa na ndugu, na mpaka sasa wana miili mitatu ambayo bado inafanyiwa vipimo kwa ajili ya kuwatambua ndugu zao au kuwatambua ni kina nani, kwa sababu miili mingine imekutwa ikiwa kidogo hali yake sio nzuri sana. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo msemaji wa serikali Bwana Makoba alizungumza jana wakati akiwa pa waandishi wa habari update ya kile ambacho kinaendelea pale Kariakoo. Huyo hapo,
Mpaka kufika muda huu tunavyozungumza, kwa bahati mbaya namba ya marehemu ambao tumethibitisha ni 29. Kwa namba imeongezeka kidogo, tunaendelea kuwaombea wenzetu wapumzike kwa amani. Lipo zoezi linaloendelea kutambua miili mingine kutumia teknolojia vinasaba, na yenyewe tutatoa taarifa tukisha confirm ndugu pamoja na miili ya wenzetu.
Na kwa upande wa majeruhi?
Majeruhi iko pale pale. Mpaka kufika muda huu tuna
majeruhi wako pale pale, lakini vifo ndio imefikia 29 jana.
Kufikia jana anasema kama kuna ambao wanaendelea kuthibitisha kama mambo yakaa nini, watakuja kutoa taarifa nyingine.
Tutoa taarifa
Kwa hiyo sisi tuishi na ile 29.
29. Ndio mambo ya kusubiri wenye wahusika watoe taarifa.
Kusikia mambo yakoje, lakini kwa maana ya kwamba kwenye swala la uokozi na nini wenyewe wamemaliza kwa lile eneo, unaona chini kabisa.
Yani pale hata ukiangalia picha za pale wamefika hadi chini kabisa, kwa hiyo tayari imeshakuwa wazi.
Kwa kuwa eneo limebaki wazi, hata huku pembeni ukiangalia palipokuwa limeegemea tushasafisha kule, ukiangalia upande wa huku umesafisha, pamekaa vizuri.
Kushakuwa wazi. Ngoja nikajiuliza haya majengo pembeni yaliyokuwa yameegemeana nalo yale.
Na mimi pia nilikuwa na maswali fulani kwa sababu ukiangalia siliegemea hasa hili la upande huu kwa sisi ukiangalia upande wa kushoto ndo kama ilikuwa limeegemea fulani. Vipi katika swala zima la kiusalama? Vipi katika swala zima la kuwekwa sawa? Pengine labda pengine zetu utaalamu upo mbali zaidi, wanaita wahandisi.
Kwa wale namna gani ya kuyarekebisha yakae sawa. Inawezekana yapo sawa, lakini kimtazamo hivi
Haya kwa jicho la nyama tunaita.
mpanda juu unasema we.
Kwa jicho la nyama ile unaweza kwa kama mimi kuangalia jicho la nyama naona kama upande ule kidogo, yani yale mabaki mabaki yale.
Jicho la nyama hivi limeyumba hivi.
Sasa umeona Lakini
Kwa jicho la uoga unaweza ukashindwa kufanya lolote pale.
ila kimsingi tupongeze pia jitihada kubwa za serikali na vyombo ambavyo vimeshiriki.
Sana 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 sana. Imefanyika kazi kubwa mno.
Ukiangalia
Imefanyika kazi kubwa. Ukitaka kupima utendaji kazi wa vyombo vya serikali unapima kwenye matukio kama haya. Unapima, unaangalia wana vipi handling ya matukio kama haya yanavyofanyika.
umeona uokoaji, uharaka wa kumaliza jambo na palivyokuwa namna ambavyo mimi nilipashuhudia vile.
Kwa mtu ambaye hajafika pale akaona ile siku ya kwanza ilivyokuwa, anaweza akasema sasa ilikuwa tu ni kuzoa pale.
Weze. Afu akaja akaona.
Lakini kwa mtu ambaye aliona aina ya kazi iliyokuwa pale,
Kaka,
ana.
kwa jana nilivyoona vile, nilivyoona siku zilizopita zile live pale mubashara mwenyewe kwa jicho langu la nyama, watu wamepiga kazi kubwa sana.
Kazi kweli kweli.
Kwa hivyo
Sasa miongoni mwa maagizo mengine aliyotoa hata waziri mkuu mwanzoni kabisa, rais, pia ni kuhusu wamiliki wa jengo.
ndio yes.
Ni lazima watatumika kwenye uchunguzi, sababu hii ni kama watasaidia uchunguzi wa kueleza wazi kwamba Nini ambacho kilitokea.
Ndio. Na aliulizwa pia bwana mmiliki wa jengo vipi?
Na miongoni mwa walioyajibu pia ni hayo kuhusu wamiliki wa jengo wamekamatwa au wako wapi au wamekimbia.
Ndio. Wamekimbia kama taarifa zinavyosema imekaaje?
Huyu hapo
Kukosa kujulikana. Tunamjua na mmoja wao ameshatiwa nguvuni na jeshi la polisi, kwa sababu ni swali la kiuchunguzi. Watatoa taarifa vizuri ili tusiharibu uchunguzi. Kuna maswali mengi ya kutaka kujua jengo hili alikuwa wanafanya shughuli gani, wanataka kufanya nini. Vyote hivyo ni swala la kiuchunguzi na polisi wakiwa tayari watatoa taarifa. Lakini niwathibitishie tu kwamba Watanzania, serikali haiwezi kushindwa kujua Tanzania. Kwa hiyo tuwe na amani na majibu yatapatikana. Na hata hivyo tujue tu tume
anasema mmoja amekamatwa.
Lakini kwa sababu ni jambo la kiuchunguzi, jeshi la polisi litatoa taarifa kamili.
Jeshi la polisi. Na walitoa taarifa juzi polisi kwamba miongoni mwa matukio ambayo yapo kwenye uchunguzi na wanaendelea nayo taratibu ni hili la jengo.
Kwa upelelezi wao ni hilo. Niliona ile taarifa yao jeshi la polisi.
Kwa hiyo tusiwe na pressure,
Kwa hiyo zile taarifa ambazo huwa zinachipukia chipukia au zinazungumzwa kwamba wamiliki wamekimbia na hawajulikani walipo,
Vyanzo ni hivi mjomba. Vyanzo halisi ni hivi serikali.
vyanzo vinatuambia.
Yaani ukiona chanzo ambacho sio serikali kinakuambia kitu, subiri serikali itasema.
Msemaji mkuu wa serikali huyu hapa anatuambia anazo.
Msemaji mkuu wa serikali huyu, taarifa zozote za serikali zinapita mkononi mwake, anakuambia wewe. Sasa wewe unaweza kusikiza nyingine.
Sasa hao wanaosema wamekimbia wao mnazitoa wapi?
Inaweza kama wanawajua wahusika, watatusaidia pia kutuambia wamekimbilia wapi.
Maana unajua nilikuwa nimeshtuka mjomba, mimi binafsi baada ya kuona kwenye mitandao sijui nini.
Lakini inavyoonekana wamiliki sio mmoja,
Sasa taarifa sitakuja.
ila amesema mmoja amekamatwa.
Lakini amesema yaani haiwezekani kutowajua wanani wamiliki.
Wamiliki wapo tu.
Kwa sababu kuna wengine kwa hiyo bwana wamiliki hawajulikani, sijui mara wengine wamekimbia mara nini.
Wamiliki wa jengo hawezi kutokujulikana mjomba.
Sasa akasema wakimbia msara huko wanamwachia nani?
Sasa kwa hayo yote ndo ikatangazwa rasmi kwamba shughuli zimerejea Kariakoo.
Sawa.
Kasoro tu lile eneo pale.
Ile usika ile.
Pale kwa sababu pale hata wewe mwenyewe ukiambiwa kufanya biashara pale kisaikolojia tu bado, lakini kuna watu wanafanya.
Kuna watu wagumu, kuna watu wagumu. Watu wagumu. Kuna moja picha yake imetrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba wakati ukaguzi ukiwa unaendelea na hali ya gorofa lilivyo, wakati watu wanakagua huko hatujui shughuli zinaendelea kama kawaida. Avija jamaa yuko na mzigo wake anapanda namna hii kwenye ngazi.
Hizi.
Kama umeiona hiyo picha ina trend sana kwenye mitandao.
Nimeiona, ndio.
Akisema watu jamaa ukaguzi unaendelea, watu wako eneo tukio kikagua wenyewe, hebu niangalie ile gorofa.
Nimeiona.
Alafu angalia washikaji walivyokuwa busy sasa. Hawana huo muda kwamba huku kuna ukaguzi unaendelea kuangalia ile gorofa zima au bovu.
Pesa.
Yaani wako busy, ndio maana nakwambia kuna watu mjomba tayari na nizao shazi
Hela, ni hela mjomba.
chawi pesa.